Bigwa, Bigwa, Bigwa. Lileta sagala Bigwa, Bigwa, Bigwa.
Unajua jana umenitisha.
Nimekutisha nani?
Napita pale chumbani kwako nasikia sauti yako na ya mwanaume.
Yeye ni kadogo. Huyo ni baba yako ambaye ni mume wangu. Hata pale unaponiuliza alikuwepo yupo ndani. Ila nilikuwa sikutaka sikukwambia. Nilitaka nikufanyie surprise. Kwa hiyo usiogope wala nini.
Mambo ya kizungu surprise. Kwa anashindwa hata kusalimia watu jamani.
Amna, afya yake ipo vizuri na ndio maana hatoki nje. Na hizi sheria za kijijini kwetu hapa bado hajazizoea. Ndio maana nimemwacha kwanza akae ndani, ila siku mbili tatu ataanza kutembea.
Ana shida gani?
Ana matatizo yake tu ya kawaida.
Mnanichosha humu ndani. Haya.
Haya, vipi tunaenda tena kwenye korosho?
Mimi kule. Haka. Sinitafutie kaeka kizaizai. Roho yangu iko hapa naibebelea hivi. Nimemuona sijui ni nani, nimezima. Nataka nirudi tena nikafe shughuli yangu.
Kwani wewe ulimuona nani? Asa yule si binadamu tu wa kawaida. Hawa yamekutisha yale mavazi.
Aka mwenzangu.
Kumbe muoga. Kadogo.
Hapana.
Zuhura, naona tumekutana tena kwa wakati mwingine.
Naona ni wewe tena. Na vipi, mbona mmeinama?
Kwani hujui? Hii yote ni sababu ya mume wako.
Mume wangu?
Zuhura, habari mpenzi?
Mpenzi? Nani mpenzi wako?
Ina maana mimi unifahamu? Mimi ni Omiko.
Sikiliza kaka nikuambie. Mimi nimeolewa, ni mke wa mtu. Na mume wangu ni mtu ambaye anaheshimika katika hiki kijiji. Kwa hiyo ujinga wenu mnaongea, akipita mwanakijiji hapa akisikia, akipeleka taarifa kwa mume wangu, kitakacho kukuta. Na we kaka, mwenzako ni mgeni, we ni mwenyeji, naomba umpe taarifa za mume wangu ili siku nyingine akikutana na mimi awe na heshima.
Zuhura, nadhani unakumbuka mara ya kwanza tulipokutana, nilikwambia kwamba tuliwahi kusoma wote na ulinizidi madarasa kadhaa tu, na nilikwambia pia ulikuwa una mpenzi, na huyu hapa ndo mpenzi wako ambaye ni Omiko.
Zuhura, usicheze na akili yangu. Nimetoka mjini kuja kukufuata wewe mpenzi wangu ili tuondoke. Na kama ulikuwa unitaki kwani usingeniambia?
Ama kweli shetani akizeeka na kwa malaika. Haya, hivi Mkuza ninayemjua mimi, valangati lake na Mkuza niliyemuona leo, mbona vitu viwili tofauti? Kwa navyo mjua mimi Mkuza, kwa mkwala alionipiga mimi, nitegemea leo akiniona tu atawasha moto. Lakini nashangaa Mkuza amefika pale anaromantika. Haya, eti mimi mwenyewe cha kushangaza wewe kiberiti. Yaani wewe kumbe muda mwingine naye dishi. Tumeongea vizuri hapa. Twende kwa Mkuza. Kama mbwai mbwai, na mimi nimejipanga kabisa kwa mashambulizi nimpige Mkuza.
Mwenzangu umefika pale, umezama kwenye mapenzi. Kakudanganya vineno viwili, tayari wewe uba limekunogea. Hivyo Kiberiti uko timamu kweli? Aya, anakwambia eti sasa hivi mpenzi wangu naomba urudi, yaliyopita yaliyopita tuyaache, tugange ajayo na wewe nini? Aya, nataka kujua sasa kwako wewe. Kila alichokiongea Mkuza, wewe unakifikiriaje? Mimi binafsi yangu na imani kabisa ile talo ya Shaleo Mkuza ya blue. Kiberiti mdogo wangu, mimi sina imani kabisa na Mkuza kwa sababu unamjua. Sasa wewe jifanye mama Priyanka Chopra ndio umezama. Family life. Haya, kakwambia urudi, wewe unalifikiriaje hili?
Sasa dada na Yesu umeona? Au usichokielewa wewe nini pale? Umeona kabisa pale mimi mkuu zangu kabadilika. Si umeona mwenyewe pale dada. Na akiendelea vile, kwa kuwa kaniambia nirudi, mimi nitarudi. Sasa nitafanya nini? Wakati namuona mkuu zangu anarudi kwenye njia ambazo mimi nazitaka.
Ndio wangu umenistopisha hadi kofi alilii. Wewe tuliotoka hapa kwa Mwembe, kweli mapenzi yana nguvu. Kwa hiyo ulikuwa uko tayari mimi kunisaliti pale kwa Mkuza kwa sababu ya mapenzi yako.
Hivyo kaka sio muelewa eh? Nimesema siwajui. Mimi ni mke wa mtu, ni mke wa mzee Chendu. Si umenielewa?
Zuhura, wewe hujaolewa, wewe ni mwanamke wangu mimi. Na hata kwenu mimi walikuwa wananifahamu. Nilipofika nikaambiwa kuwa wewe umefariki na kaburi lako nikaonyeshwa. Sasa kumbe wewe ulikuwa unacheza na akili yangu, kumbe ulikuwa unataka kutoroka ili uishi na mtu mwingine, si ndio? Na kama ulikuwa unitaki, kwa nini usingeniambia Zuhura? Kwa nini usingeniambia?
Mimi naona tutaelewana. Hivi mtu aliyokufa anatembea? Ningekuwa nimekufa ningetembea? Nimekuambia naomba uniheshimu. Na ujinga wako nakwambia tena, mume wangu akija akausikia, kakaangu sina msaada na wewe.
Zuhura.
Kwa nini nilikwambia nini? Tatizo lako hutaki kusikiliza. Sikia, mume wake akitukuta hapa mambo yanabadilika. Mimi naomba tumwache aende afu tuondoke.
Sawa. Zuhura. Ila kaa ukijua kwa mimi nakupenda. Na unaweza ukaja kwa kina Kipunje.
Hichi kijiji so kina mengi mambo, yani mtu mmoja hana mengi mipango, kinalindwa na sheria kali, siku watu hawarari, jana kapotea jirani.
Hata kipindi kile ambacho nimetoka kwake, zile zilikuwa tu hasira dada. Wala hata sikuwa nimedhamiria kutoka moyoni kwamba kuondoka kwa Mkuza. Ila sasa hivi kwa kuwa namuona narudi kwenye njia zake, mimi nitarudi, nitaendelea kuishi naye kwa sababu bado nampenda Mkuza wangu. Hata pia picha aliyoonyesha pale, wewe dada mwenyewe si umeiona. Mimi nimesharidhika kwamba Mkuza kashaanza kubadilika.
Wanawake ni viumbe ambao muishi nao kwa akili. Mimi wewe mwanamke mwenzangu, lakini sasa hivi natakiwa niishi na wewe kwa akili. Yaani naamini, yaani kauli natakiwa ongea mwanamume, lakini mimi dada yako na akili leo. Wanawake ni tuishi nao kwa akili. Hapa kidogo najitoa mimi kama sawa. Wema, yaani mimi Kiberiti leo hapana. Nilikuwa nakuamini kwamba mimi twende, mimi simwogopi Mkuza, ndio nimesharudi kama mboi mboi dada, umefika pale na mpenzi wangu. Kiberiti. Yaani umeingia kwenye 18 za Mkuza. Siamini kama ni wewe. Ila mimi simuamini katu Mkuza. Na hicho utakuja kukumbuka siku moja kwamba kumbuka lile ambresi la Mkuza kichwani kwake leo limewasha taa ya blue mama. Nyekundu haijawasha. Ipo siku utakuja kuniambia kumbuka maneno ya mtu mzima hayanuki, ila kinywa chake ndo kitanuka. Utanikumbuka mimi. Tunanielewa mama? Goodbye.
Habari yako shemeji?
Salama tu.
Nimesubiri uniambie twende shambani, lakini sijasikia ukiniita.
Leo bana, siku nzima hapa nyumbani kwangu hakuna kufanya shughuli yoyote, kwa sababu kuna mtu tunamuenzi.
Sawa.
Hujabadilisha nguo?
Amna, si unajua nilikuja tu kumuona mdogo wako, kwa hiyo sikuwa na nguo zingine.
Sawa. Dada yangu aliniletea nguo kama zawadi, baadaye nitakupatia uvae.
Asante, tashukuru.
Eti eh? Kitu kingine bwana shemeji, leo umeniuzi sana.
Yaani umenikera. Leo saa 12 kabla jogoo kuwika, mimi niliamkia kwenye mlango wako. Na lengo tu na madhumuni nilihitaji nisikilize kelele za mabishano kati ya wewe na mwanamke wako, yaani vurugu. Lakini sikuzisikia.
Lakini shemeji, mimi sipendagi vurugu. Unamaanisha vurugu za aina gani? Maana mimi sipendagi fujo kabisa, tena kwa hapa hapana.
Vurugu za asubuhi na mwanaume rijali akiwa kwa mwanamke wake huwa ni vurugu gani? Mbona unajitoa akili? Sasa nisikilize. Mimi nachohitaji kwa mdogo wangu yule Nyepula, umpatie mimba, kwa sababu nataka niitwe mjomba, na nakupatia wiki 2 tu. Kama zikipita hujafanya hicho kitendo, nitamuozesha kwa mwanaume mwingine.
Ni sawa shemeji, lakini mambo mengine ni mipango ya Mungu.
Hapo hakuna mipango za Mungu, mipango mingine za sisi binadamu. Kwa hiyo wanavotia vijiti na kumeza vidonge ni mipango za Mungu, si ndivyo? Mbona mnamkufuru Mwenyezi Mungu? Mimi ninachohitaji wewe umtie mimba, iwe ni mpango wako na mwanamke wako au mipango ya Mungu, mimi hilo sitojua.
Basi sawa, nimekuelewa. Lakini shemeji, hivi ni kitu gani kilisababisha kifo cha baba yako?
Kwani umenizoea eh?
Hamna, nilitaka tu kufahamu.
Usipende kufukua vilivyozikwa. Atoka hapa.
Kuna nini?
Umepigwa. Mimi nilikuwa nataka upigwe kwanza, alafu ndo nikuelekeze. Siku ya leo na zinazokuja, haijalishi yule bwana Chendu mitambiko yake itaisha lini. Inatakiwa utembee ujanyoka, yani upinde mgongo. Sawa?
Sawa. Naenda ndani.
Haya, nenda au usimame tena. Bwana shemeji umenifurahisha. Haya, nenda.
Bigwa, bigwa. Bigwa, bigwa. Hichi kijiji so kina mengi mambo.
Damimina,
Abe,
pole kwa yaliyokukuta. Naomba nimwombee kakangu msamaha Mkuza kwa alichokufanyia. Msamehe sana. Na sisi pia tusamehe, usije ukatuchukia.
hata usijali. Nyinyi ni ndugu zangu, japo tumechangia baba tu, lakini nawapenda, nawaheshimu na ninawathamini pia. Alafu kitu kingine, we hauna kosa mpaka uje uniombe mimi msamaha. Aliyekosea ni kaka yetu Mkuza. Sawa? Kwa hiyo usijali kuhusu hilo. Na kuhusu kaka Mkuza,
Mimi nimeshamsamehe na siwezi kumlipia ubaya wowote ule. Hiyo sio kazi yangu, ni kazi ya Mungu aliyemuumba yeye.
Damemena, wewe ni binadamu wa aina gani? Kwa yote alokufanyia kaka Mkuza, yote haya unaamua kumwachia Mungu kirahisi kiasi hichi? Ama kweli kwenye ukoo wetu umeteuliwa wewe kuwa dada bora na mtu ambaye una moyo wa peke yako kabisa. Kukubaka, kukutia mimba, umesamehe kweli Damemena?
Mimba?
Ndiyo, una mimba. Dandeloza kaja nyumbani. Yaani ilikuwa kidogo, sijui sasa hivi tungekuwa tunaongelea wapi. Na amekuja kusema kwamba una mimba ya kaka. Pole dadangu.
Kunibaka sawa, lakini mimba? Mimi nina mimba?
Kwani hujui?
Dada Ndeloza ndo kasema mimi nina mimba?
Ndiyo, Dandeloza kaja kusema.
Na kuna muda ninawaza bora singezaliwa kwenye hii dunia, maana mateso nayopata.
Ikagana yombe na malangwano yo watochanganya. Ikagana yombe na malangwano yo watochanganya. Olowigwa lolo lina lyako muno wopelanya. Babi bake malolo bagosha bose balepelanya. Nogitale na malangwano yo nogitale. Nogitale na malangwano yo nogitale. Obize wacha wafufuliwa bano bale chokolwa. Ololiyomba sagala ligwa ligwa ligwa. Leni lezimanzi bano balegano chwadondo chandolo balyo. Ileta sagala mbigwa bigwa bigwa. Yabizile gagala mbigwa bigwa bigwa. Mungu twinage ngunani bigwa